3 minutes, 3 minutes. 3 minutes, 3 minutes.
Asanteni sana,
Order members, order members. Siasa siko sawa. Tuendelee hivyo polepole tuelewane, si ndio? Nywele Sauce 3 minutes.
asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen. Point number one. Nataka leo kuongea na Wajaluo na mapastors na mabishop wa hii Kenya. Ruto ako na project mzuri sana na Wajaluo na mapasta, lakini nini nasema nyani haioni kundule. Ruto amesema sahi mambo ya affordable housing zinajengwa Nairobi ili isaidie Wajaluo. Hapa Nairobi, ukifika hapa Nairobi utapata kila mto ni Wajaluo. Ukienda Mathare kwa mto ni Wajaluo. Wakati mvua imeanza kunyesha Nairobi, unapata wanaenda Kisumu, wanachukua boti wanakuja nayo Mathare. Ruto sahii anawajengea affordable housing, tena mnapiga Ruto. Nataka niambie Wajaluo, hata hii kabila yenye inaitwa Waluya walikuwa wajinga, lakini sahii wamerefuka kuliko Wajaluo. Waluya unaona sahii kwa serikali wameleta nini? Wameleta Goliath mbili mara moja. Kwa hivyo naambia Wajaluo, it is high time, it is high time nyinyi pia mchanuke. Mimi nataka niwaambie kama ingekuwa Rigathi Gachagua bado deputy wa Ruto, Wakikuyu sahii wangekuwa na support ya kwamba Ruto ni mzuri, lakini juu sahii wametemwa kwa serikali. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, tesa hao Wakikuyu mpaka dakika ya mwisho. Enda ushike Gachagua arudishe koti za Moi zenye aliiba kwa matanga. Ile kabila ambayo imetuletea hii shida ni kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Hao ndio watu ambao walipigia William Samoei Ruto. Sisi kama Wajaluo tulipiga William Samoei Ruto na mawe, tulimvalia sufuria kwa kichwa. Saa hii tumepewa stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Nipige Ruto juu ya nini? Saa hii nimepewa Ruto.
Summarize.
Saa hii nimepewa Ruto, Mr. Speaker. Pesa yote yenye inasanywa na Kikuyu, pesa ya muguka, pesa ya cabbage inalala Nyanza. Nipige Ruto kwa nini? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wajaluo, saa hii mtoke kwa hii bunge. Saa hii bado watu wanakula nini? Chapati na makuku na mbuzi nyumbani. Wewe ushatoroka, umepiga lezi kwa hii mwaka, umekuja hapa kwa kulia unatusi baba ya mtu. Mimi nilikuja na ndege, nimepanda tu ndege leo kutoka Kisumu, nimekuja kuwajibu. Tena narudi saa hii. Celebration ijaisha.
Time out. Summarize.
Kwa majina naitwa James Odhiambo.
Kuja hapa. Ongea kwa sauti sababu wanataka Order members, order members.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa James Odhiambo kutoka Mumias West Sub County, Senja Ward.
Order, order, order member. Oh, member, member. Member, order, order. 7 hours. Wewe unaanza kusumbua watu sasa pia wewe. Umekuja kusema. So ningeomba hivi, Ken amekuwa free. Kama unataka kumuona unaweza muona. So ningeomba at least tukue na decorum, si ndio? So
Wewe hadi hujaiona mlango ya ndege.
I member proceed.
Okay, Mr. Speaker, I want to go direct to the points. And the first point I want to touch is why Kenyans are against the government of William Samoei Ruto. Mr. Speaker, the first thing is ya kwamba wakati Ruto alikuja kukampeni 2022, Mr. Speaker, alikuja na slogan ya mama mboga na wale watu mahasol. Mr. Speaker, alipopata hii kura akaenda akachagua the dynasties ndio akaweka to the government, Mr. Speaker. Hiyo kitu ikakuwa ni changamoto sana to the people who voted in Ruto. Mr. Speaker, the second thing, amekuwa akirecycled leaders. For example, Kipchumba Murkomen amekuwa in 3 cabinet positions, whereas we have some other people who can serve better in such seats, Mr. Speaker. The other thing I want to talk about is about Raila Odinga. Raila Odinga is now criticizing the government because, one, Raila Odinga has sensed the defeat at the AU position, Mr. Speaker, because wakati alipoingia akaambiwa, oh, utakuwa chairman wa AU, lakini imeonekana kwamba Raila sasa anaenda kuanguka AU, sasa akaona aanze kufanya namna gani ku criticize government ndio akuje tena 2027 asimame tumpee kura. Lakini sisi tunataka tumwambie Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba umetusahau, Wakenya wameumia, people have been abducted, the killings, watu wameuawa, lakini you are coming too late. But what you can do is just tell us the truth that you are not vying for that position. Then we can know what we are going to do for you. The other thing I can talk about, the killings and abduction of the people. Mr. Speaker, kuna mtu ameushikwa jana juzi ambaye alitoka kule alikuwa na criticize Mr. Ruto na alipoenda kuonana na Okiya Omtatah kutoka pale akashikwa. Mr. Speaker, Ruto amesense kwamba 2027 atakuwa na kazi ngumu sana, na hiyo ndio sababu unaona anybody who is criticizing him anamuabduct. So Mr. Speaker, I want to tell Mr. Ruto that he's anatuchukua back to the eras of Moi. Wakati ambao ulikuwa ukiongea unauliwa, wakati ambao ulikuwa ukiongea unashikwa. But that is not about the leadership. We want you to come up. Kwa vile ulishinda 2022, Mr. Ruto, you are free again to do. Your performance can make you win another election. Thank you, Mr. Speaker.
Kanga.
Nataka nikujibu hapa. Nataka nikwambie William Samoei Ruto bado atakushinda 2027. Na hiyo siogopi kusema Ruto analeta ngapi? Mupende musipende.
Order members, order, order members.
Order, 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 Musanio.
Order members. Wait, order, order, nani, order. Ngoja, engineer, ngoja, engineer, ngoja. The more you continue making noise, the more time you take on the floor. You either choose to be silent or to continue making noise. So si ulisema mambo yako hapa. Ngoja nani maewa. Tuliongea hapa tukakusikiza. Everybody is entitled to his opinion. Order. Order. Kwani unajua unasema ukweli? You said what you say is true. Kila mtu is entitled to his opinion. Let us wait for the result. So mpatieni time execute opinion yake, alafu tuendelee, proceed.
Ibaki na 2 minutes.
Endelea, endelea, I'm timing.
So vile munasema ati William Ruto mtakuja kushinda William Ruto. William Ruto pia kuna nafasi kama nyinyi vile mnapinga yeye. Na atakuja kuwanyorosha mchana. Hiyo salamu yenu mnasema mtakuja kusalimia sisi. Hata sisi tutakuja kusalimia nyinyi. Tunawangoja. Na mjue tuko na serikali raundi, mimi niko na serikali, mtakuja na mawe na mimi nitakaa mbali nikumalize na huko mbali. So nataka niseme nikimaliza. Nataka niseme nikimaliza. My friend, nataka niongee only with Luos because mimi ni Mjaluo.
Summarize.
Hiyo sio kabila.
I've added you 30 seconds.
Yeah. Nataka niongee na Wajaluo. Wale wako hapa na wale watasikia kwa media. Please, msidanganywe. Tumepinga miaka mingi sana.